Wa 15 mpaka 21. Wanafunzi wake walishindwa kumtoa pepo. Aliwaona watu wabaya sana. Si kwamba wana imani, walikuwa na imani kidogo ilikuwemo ndani mwao. Lakini baada ya hapo akasema, enyi nitachukuliana na ninyi mpaka lini, enyi kizazi kilichopotoka kisichoamini? Aka huko mwishoni alipozungumza nao hivyo, akamaliza, akamwombea yule mwenye mapepo yakamtoka. Wanafunzi wake wakatoka wakaenda faragani, wakamuuliza, Bwana, kwa nini sisi hatukuweza kumtoa? Akasema, namna hii mengine hayatoki ila kwa kusali na kufunga. Kumbe kuna njia muhimu ambayo watu wameisahau kwenye maisha ya kiroho. Jambo la msingi katika mambo ya kiroho, unaomba lakini unapaswa uombe, uingie maombi ya kufunga. Kwa nini kufunga? Kufunga kunaua nguvu ya kimwili, kunauisha nguvu ya kiroho. Manake wanafunzi wa Yesu walikuwa mwilini sana, ndio maana wakuweza kumtoa yule pepo, kwa sababu nguvu yao ya kimwili ilikuwa juu. Na ndio maana Petro wakati Yesu Kristo anasema kwamba Bwana, nani atakayekugusa? Hapana, hakuna atakayekugusa, mimi tutakuwa, kwa sababu wao walikuwa ni walinzi wake, wakawa wanamlinda, walikuwa wanamlinda. Na ndio maana yeye badala ya kwenda kupigana vita, yeye alienda kupigana mwilini. Alienda akamkata yule ambaye alikuja, wale ambao waliokuja kumkamata Yesu Kristo, alimkata sikio. Yesu akarudisha. Akamwambia, ndio maana Mtume Paulo kule kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya 6 mstari wa 11 na kuendelea sema, vita yetu si juu ya damu na nini na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, pamoja na wakuu wa giza, pamoja na majeshi la mapepo wabaya. Maana kwamba kumbe vita tunayopigana sisi si vita ya kimwili. Ndio maana kwamba mwili ukiwa hai sana, kiroho unakuwa low. Maana kwamba kitakachosababisha wewe utashindwa vita, kwa sababu vita yetu si juu ya damu na nyama. Maana vita yetu si ya kimwili, vita yetu ni ya kiroho. Ili kwamba ushinde vita ya kiroho lazima uwe rohoni. Ndio maana wanajeshi maaskari wote hawapigani vita ya kiroho, wanapigana vita ya kimwili na wako vizuri sana. Ikija swala la vita ya kiroho hawaelewi. Ndio maana hata madaktari ukiwaambia kwamba mimi Mungu ataniponya huu ugonjwa unatoka, mimi Mungu ataniponya, wao wanakwambia hapana, huwezi kupona, meza dawa. Lakini Mungu anaponya hata bila dawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisomee Waefeso ile sura ya 6 mstari wa 11. Waefeso sura ya 6 mstari wa 11. Ndio anasema
Anasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani, mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Shetani hila zake hazitokani, haziji kimwili. Nikwambia kwamba kabla ya mambo yote, wakikushindwa kiroho ndipo watakapokuja kimwili. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba umekuwa kiroho. Ndio maana Mtume Paulo anawaambia Wagalatia, anawaambia kwamba enyi Wagalatia, nani aliyewaloga? Mlianzia mwilini, mlianzia rohoni, sasa mmekuja mwilini. Maana yake kwamba wale watu vita waliweza kupigana vita ya kiroho, sasa wamehamia mwilini. Ndio maana Paulo anawashangaa. Paulo anateseka kwa ajili yao, anawaambia hapana, hiyo vita ambayo mnapigana hamwezi kushinda. Kwa nini hamwezi kushinda? Kwa sababu nyie mko mwilini. Hii vita tunayopigana ni vita ya kiroho. Narudia tena, mambo tunayoyataka kama vita ni ya kiuchumi, maana yake kwamba kama ni uchumi tunapigana kiroho, sio kimwili. Lazima tuanze kiroho ndipo tuje kimwili. Sasa wengi wanaanza kimwili ndipo wanakuja kiroho. Maana yake kwamba hata hao wanaokwenda kwa waganga hawajaenda kimwili, wameenda kiroho kwanza, ndipo waje wafanye kazi. Maana yake kwamba kazi yoyote unaifanya ni sharti uanze kiroho ndipo uje kimwili. Ukianza kimwili hutaweza kufika. Maana yake kwamba unaweza ukaanza kimwili, ukaanza na watu wabaya, uwe na uhakika wataharibu hiyo kazi unayoifanya. Bwana Yesu atusaidie sana.
Hiyo kazi unayofanya. Ndio maana unatakiwa ufunge na kuomba kwa ajili ya watoto wako. Usianze kimwili, anza kiroho, alafu ndipo kawaonye kimwili. Anza kuwaonya kiroho, ndipo uweze ukawaonya kimwili. Anasema vita yetu si juu ya nini? Ya damu na endelea hapa, anasema vaeni silaha zote ili mpate kuzipinga hila za yule adui. Maanake hila ni kitu ambacho hakionekani, ni siri. Maanake hiyo ni mitego ya yule mwovu shetani, haionekani kimwili. Narudia, hila ni kitu ambacho hakionekani. Maanake kwamba ukisikia mtu anasema kwamba tumtende kwa hila, maanake kwa siri, usijue. Maanake hawataki ujue, wanakuja kwa siri. Ndio maana hata mitego wanayoitega kwako hawataki ujue. Ukiona mtego, maanake kwamba utaingia. Kuna mtu ambaye anaweza kuingia ndani ya mtego kweli? Umeuona kabisa, yaani unaona kabisa sumu hii hapa nimewekewa, yaani nimewekewa sumu kwenye chakula, utakula hicho chakula wewe? Nani anaweza kufanya hivyo? Maanake kwamba wanatega usione, maanake wanachokitaka wataki uone, ili kwamba usije ukajua. Uking'amua hilo fumbo ambalo wamekuwekea, maanake kwamba hila ni siri. Narudia tena, ni siri, ni mambo yaliyo sirini. Maanake kwamba mambo yaliyo katika ulimwengu wa roho ni siri, ni mafumbo ambayo yanahitaji kufumbuliwa. Anayeweza kufumbua hilo fumbo ni mtu wa kiroho, wala sio mtu wa kimwili. Wa kiroho ndiye anaweza kufungua mafumbo. Ngoja nitumie lugha hii tena. Katika ulimwengu wa roho ndipo kuna mafumbo mengi, maanake kuna siri nyingi ambazo kuna hila za adui na kuna siri za kiungu, ili kwamba zionekane, ili kwamba yafichuliwe mafumbo yawe wazi. Maanake kwamba lazima uchukue hatua ya kuomba. Lazima uchukue hatua ya kuomba. Ndio maana ukiomba, kama kulikuwa kuna mabaya unayaona, maana yake kwamba umeingia kwenye ulimwengu wa siri, umejua vilivyomo. Si kwamba yanakutisha, yasikutishe, maana umeyaona, lakini ulikuwa uyaoni. Sasa kwa kuwa umeomba, ndipo mabaya yanatimka. Kuna mtu ananielewa? Usipochukua hatua ya kuomba, kuna vitu vitaonekana kwenye maisha yako. Usipochukua hatua ya kuomba, kuna mambo utayajua. Ndio maana kwamba Waswahili wanasema kwamba ukitaka kujua kwamba kwenye kichaka kuna nini, chukua jiwe rusha, alafu utajua nini kilichomo. Bwana Yesu asifiwe. Unapoomba mambo mabaya yanaibuka, haina maana kwamba umeshindwa, ina maana kwamba umejua yaliyomo. Sasa endelea kushughulika. Yakija zaidi, maana yake kwamba yangekuja yalikuwa na kuangamiza. Ngoja tumie lugha hii, yanayoonekana katika ulimwengu wa roho, maana yake ulimwengu wa siri usioonekana, ukiyaona, maana yake kwamba yakija kutokea, yanatokea mabaya zaidi kuliko vile ulivyoona. Lazima ushughulike yale yanayoonekana kwenye ulimwengu wa siri, ukiyaona kwenye yakija kwenye ulimwengu wa mwili ni makubwa zaidi kuliko. Ngoja nitumie lugha hii, ukiona kwenye ulimwengu wa roho, yamkini una gari moja, sio moja, wewe una magari. Narudia, wewe una magari. Ulimwengu wa roho, yani maanake ukivihamisha vile vinavyokuja, maanake ni vitu ambavyo havionekani, vikiama vikaja kwenye ulimwengu wa mwili ni vikubwa mno kuliko vile unavyofikiri wewe. Ndio maana unaweza ukaona una matunda, maanake kwamba unaona kwenye ulimwengu wa roho, unaona unakusanya matunda, maanake ni nini? Ni baraka zisizo za kawaida kwenye maisha yako, ni vitu vya thamani visivyo vya kawaida kwenye maisha yako. Ndio maana unapoyaona kule ya kiama yakaja, yatawashangaza watu. Unaweza ukaona kwamba umevaa vizuri, wewe ni mheshimiwa. Ni kweli ule mheshimiwa ukija utawashangaza watu. Huo ndio utukufu juu ya utukufu. Haleluya. Huo ndio utukufu juu ya utukufu. Kwa hiyo mwana wa Mungu, chukua hatua, omba. Hatupigani kimwili. Huko kufunga unakofunga ndipo unajua yaliyoko sirini, ndipo unajua wapi pa kwenda, wapi nisiende, wapi niseme, wapi nisiseme, wapi niimbe, wapi nisiimbe, wapi nicheze, wapi nisicheze, wapi nipeleke, niwekeze wapi. Usipojua utawekeza kila mahali. Manake kabla ya kufanya jambo lolote, omba Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kabla ya kufanya jambo lolote, anza kwa kuomba. Oh, tuna majira ya kwenda watoto wetu kwenda mashuleni. Kabla ya kwenda tuwaombee. Adui naye ameshajipanga kule kule kwenye eneo la tukio. Biblia inasema kwamba palipo na mzoga ndipo tai ufanyaje ukusanyikia. Maana yake kwamba wanakusanyika wapi? Mashuleni. Wanakusanyika wapi? Mahali popote penye tukio, hapo ndipo adui anataka na yeye aharibu. Kwa hiyo ndio maana lazima tuchukue hatua ya kuomba. Eneo lolote ambalo unaona kwamba mahali hapa ni mahali pangu pa kufanikiwa, paombe.
Mume wako muombee, mke wako muombee, watoto wako waombee, biashara yako iombee, funga na kuomba kwa ajili yao. Wazazi wako waombee waishi miaka mingi na heri duniani, manake wewe bado unawahitaji, bado wanakuhitaji, unahitaji kuwaona, endelea kuwaombea. Funga kwa ajili yao, funga ili ujue kilichopo. Ndio maana unaweza ukafunga na kuomba ukaona sirini kuna mambo ambayo hayafai. Unaona mama yako kafa, sio kwamba kafa, maana yake kwamba kuna mauti inamuotea. Hilo ni jambo lilikuwa sirini, babako kafa, mwanao kafa. Kukufunulia sio kwamba uanze kulia, oh, mtumishi nimeota mtoto wangu amekufa. Yaani wewe ukiota unasema Yesu nakushukuru maana mwanangu nimebatilisha hiyo mauti, maana imeandikwa ya kwamba wewe ubatilisha walioandikiwa kufa kuwa hai. Mwanangu yuko hai. Nimejua adui, kumbe wewe ulikuwa ni mtego wako. Nimepangua kwa jina la Yesu. Nimepangua kwa damu ya Yesu. Sema nimepangua. Ah, sijasikia kelele, sema nimepangua kwa jina la Yesu. Kila ila za adui kwenye maisha yangu, kila ila ya adui kwenye watoto wangu, kila ila ya adui kwenye familia yangu, leo nasema toka, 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 toka. Hey, sema tena toka. Haleluya. Kwa hiyo usipochukua hatua ya kuomba, mwana wa Mungu, kuna vitu vitaharibika kwenye maisha yako. Endelea tunaposikia anasema. Ehe. Yeye wa Efeso.
Sura 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya
Ndio. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Si juu ya damu na nyama, maana yake kwamba ulimwengu wa damu na nyama ni ulimwengu unaoonekana. Huu ulimwengu ni visible. Maana yake unaonekana. Kila kitu kinaonekana. Hapa ndio maana tuko hapa tunaonekana. Hey, haleluya. Tuko hapa tunaonekana, unaonekana ukigusa unagusa. Maana yake kwamba nikisema kwamba nakugusa wewe nakugusa. Kwa nini? Kwa sababu unaonekana. Lakini ukiwa nyumbani kwako siwezi kukugusa, lakini naweza kukugusa kiroho. Maana yake kwamba nikiwa kwenye ulimwengu wa roho naomba juu ya mama fulani, nasema ninaomba juu ya mama fulani. Mungu huko aliko, Mungu mponye, Mungu mguse, Mungu inua familia yake. Saa hiyo kama kuna hila, Mungu ananifunulia kuna hila iko pale, ondoa. Msaidie. Msaidie. Ni ulimwengu huo usioonekana, lakini nikiwa naomba hapa naweza nikakuwekea mkono, lakini ukiwa kule siwezi kukuwekea mkono wa kimwili. Anasema kwamba vita yetu si juu ya damu na nyama, bali ni
falme na mamlaka
juu ya falme. Kumbe kuna falme, alafu kuna wenye mamlaka wanaokusimamia kwamba hakuna lazima haya mabaya yatimilike kwake, hakuna mema kutokea kwake, hakuna vitu vizuri kutokea kwake, hakuna mambo mema kuzaliwa kwake, hakuna utukufu waliotangaza mwaka huu kwamba ni mwaka wao wa utukufu juu ya utukufu. Haiwezekani, haiwezekani hilo tamko litimie. Kwa hiyo na wao wamesimama, kuna falme zimesimama, kuna roho zimesimama. Ehe, na juu ya nini?
Ya wakuu wa
Juu ya wakuu wa giza. Kuna wakuu wa giza, maana yake ni wale wakubwa wakubwa, wao nao wamesimama. Wamesimama sema hapana, haiwezekani mwaka huu utukufu juu ya utukufu kwao, kama walivyopata hilo neno la kinabii kwao, hapana, haiwezekani. Kwa hiyo sisi tumejipanga ili kuwazuia, lakini hiyo vita si ya kimwili, wako kiroho wanavyozuia. Maana yake kwamba usipochukua hatua ya kuomba, ya kufunga na kuomba ili kwamba kuondoa hizo hila, hizo ni hila za adui, hizo ni hila za ibilisi, hizo ni hila za jeshi la adui, jeshi la kuzimu limekwisha jipanga ili kwamba kukuzuia. Sema mwaka huu mimi sizuiliki. Sema sizuiliki. Hata wajipange wawe na mapepo, hata wachawi, hata waganga, hata washirikina wataniweza. Sema hawataniweza. Sema hawataniweza. Kuna mtu hajasema hawataniweza. Mimi sitawezekanika katika malango ya adui. Mimi ndio nitawaweza, wala watanizuia. Mimi ndiye nitawazuia. Au majeshi ya mapepo wabaya, mimi ndiye nitakayewazuia kwa jina la Yesu. Haleluya. Lazima uwe mtu mwombaji. Ninaenda yote mawili, uwe mwombaji na mtu wa kulisoma neno la Mungu, kulijifunza neno la Mungu ili ujue namna ya kuwapangua. Maana yake usipojifunza utajua, utasimamia andiko lipi litakalokusaidia kwamba kuondoa hapa, Kwamba imeandikwa. Imeandikwa wapi? Yesu Kristo alimshinda adui. Hila zake zote shetani alizokuwa anafanya, alikuwa anafanya, anasema, alikuwa anafanya, anamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza jiwe hilo liwe mkate. Akasema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako, kwamba mtu hatoishi kwa mkate tu, bali ataishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Bwana. Akasema akashtuka. Hivi unasikia? Unapomtazamisha adui anashtuka. Kumbe mjanja huyo amejua, ngoja nikuvizie mahali pengine. Alafu anasema unajua nini? Imeandikwa atakuagizia malaika zake. Akaja na andiko. Ndio maana kuna wengine wanakuja na maandiko wanasema kwamba imeandikwa kwamba tunywe pombe kidogo. Wanakuja kabisa na wanakuja wameambiwa, tumetoka kaambiwa kwamba usinywe tu nini? Usinywe tu mvinyo. Yaani kunywa tu kidogo angalau tu ili kwamba ufanyeje? Ili kwa ajili ya tumbo lako. Na wao wanakusimamia na hilo andiko kwamba unaona kwani si wameruhusu. Mungu atusaidie sana. Maana yake kwamba yaliyoandikwa mle wao na wao wanayageuza kivyao ili kwamba wakumalize. Hilo lilitokea hata kwa Kristo Yesu. Anaambiwa kwamba akamchukua shetani, Ibilisi akamchukua akamweka kwenye kinara. Alipomweka kwenye kinara akamwambia kwamba imeandikwa. Tena shetani ndo anamwambia, sio tena Yesu. Hivi unanisikia? Sio tena Yesu ndo anasema imeandikwa. Shetani ndo anaandika. Imeandikwa kwamba atakuagizia malaika zake wakulinde kwamba utajikwaa hata mguu wako. Anachukua ile andiko kabisa ndo anamwambia. Shetani ndo anaanza. Maana yake kwamba katika kuomba, unapoomba, unasikia ninachokwambia? Unapoomba lazima uwe na maandiko. Maana yake kwamba neno liwe ndani mwako ili kusaidia wakati wa kufanyaje? Wakati unapokuwa unaomba, unawezekano wakati unaomba ile sauti inapokuja ikawa ni sauti sio ya kiungu, utaikanusha kwa neno lipi? Utaikanusha kwa neno lipi? Angalia Yesu Kristo anataka kukamilisha misheni yake ili kwamba aende sasa akafanye yale ambayo anampasa kuyafanya. Shetani, Ibilisi, mjaribu amekuja kumjaribu. Anamwambia, akamchukua akamweka juu ya kinara, akamwambia kwamba jitupe chini kwa sababu imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, wala hata mguu wako utafanyaje? Utajikwaa. Yesu akamwambia imeandikwa. Yesu naye anamjibu tena imeandikwa. Sema tena imeandikwa. Yesu anamjibu tena imeandikwa. Usimjaribu nani? Bwana Mungu wako. Kwa hiyo huyu anasema imeandikwa na huyu anasema imeandikwa. Ana shetani anaona aibu. Anajua hapa sasa nimefedheheshwa. Biblia inasema kwamba akamwacha kwa muda. Sio amwacha, sio amemwacha. Mnasikia eh? Akamwacha kwa muda. Ibilisi anapokuacha, ngoja tumie neno hili, au wakuu wa giza, au wafalme wa anga, au majeshi ya mapepo wabaya, wanapokuacha, hawajakuacha urelax maisha yako yote, wamekuacha kwa muda. Kwa hiyo kwamba kama wamekuacha kwa muda, na wewe unapaswa uendelee kudumu kuomba. Ndio maana Kristo akasema kwa Mtume Paulo anasema, anawaambia, anasema kwamba ombeni bila kukoma. Shetani hajaacha, hana muda wa kupumzika. Hana muda wa kupumzika. Angalia jambo la ajabu kweli. Anasema kwamba akamwacha kwa muda. Kwa hiyo akumwacha siku zote. Kwa hiyo alipomwacha kwa muda, angalia, saa ameingia hekaluni. Si alimwacha kwa muda? Si unasikia alimwacha kwa muda? Saa ameenda ili lile andiko litimie ya kwamba Roho wa Bwana, ile Isaya 61 ule mstari wa kwanza na kuendelea, ile ambayo Isaya alitabiri akasema kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu. Tena ameenda amechukua kile chuo cha Nabii Isaya akasoma, Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenitia mafuta kuwahubiria wanyenyekevu habari njema, kuwafungua waliofungwa, kuwatangazia mwaka uliokubalika, kuwatangazia mwaka uliokubalika. Afa akawaambia hivi, hilo neno leo limetimia masikioni machoni penu. Waliwaka. Kasema huyu anasema nini? Anakufuru. Biblia inasema kwamba wakamkamata. Wakamkamata. Maana yake kwamba shetani alimwacha kwa muda, sasa amerudi tena. Maana yake kila mahali unapokwenda, maana yake kwamba shetani ukimshinda hapa, anatafuta tena eneo lingine tena. Hajakuacha ila akakupumzisha tu kwa muda ili kwamba akajipange. Ameenda kuandaa jeshi upya. Kuna mtu ananielewa? Ameenda kuandaa jeshi upya. Na wewe ukitoka hapa, kaandae jeshi lako upya. Kuna mwana wa Mungu anaelewa. Na wewe kaanze upya. Yaani maombi uliyoomba jana hayatoshi tena kwa leo. Leo hii ni siku nyingine. Ndio maana Yesu Kristo alipokuwa anaenda mahali popote alikuwa anaenda kitofauti. Walivyomuona jana, wanakuja kumuona leo amebadilika, ni mtu mwingine tena. Na wewe unataka mwaka huu ubadilike uwe mtu mwingine tena. Ukiomba jana, ya jana yametosha, njoo uombe tena leo. Yaani njoo kama vile huna. Yaani maana yake huyo ndiye mwanafunzi. Mwanafunzi anapokuja kujifunza, ana maana kwamba aliyojifunza jana kayaweka. Alafu sasa leo amekuja kujifunza tena.
Ndio maana mkimuuliza akija nyumbani, mkimuuliza kwamba leo umejifunza nini? Atakwambia leo hatujajifunza. Namuuliza kwa nini? Mwalimu hayupo. Mwalimu hayupo. Kwa hiyo mlikuwa mnafanyaje? Mwalimu leo alituacha tu, leo twende tukacheze. Kuna mtu anaelewa? Na ni kweli twende tu tukacheze. Kwa hiyo tumecheza, tuna amekuja kweli amechafuka kweli mwanao. Leo kweli umecheza. Ukiangalia kweli unasema kwamba kweli amefanya, amecheza. Maana yake ni nini? Lazima kila siku uwe mpya. Narudia tena, lazima kila siku uombe maombi mapya. Na wanaoomba, wanaofunga na kuomba kila siku hawaishiwi cha kuombea. Narudia tena, uishiwi cha kuombea. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana mambo mapya ya kukufunulia katika ulimwengu wa siri. Anasema tena juu ya majeshi wabaya. Juu ya majeshi ya mapepo wabaya.
Juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Katika ulimwengu wa roho. Huo ni ulimwengu usioonekana. Na ndio ulimwengu mama. Huko ndiko kuna kila kitu unachokitaka. Na huko ndiko kuna vizuizi vyako. Kwenye huo ulimwengu wa roho, huko ndiko kuna majeshi ya vizuizi vya maisha yako. Maana yake utukufu wako huko huko. Utukufu wako huko huko. Sasa kuvihamisha mpaka vije sio kazi nyepesi. Ndio maana unapokuwa unaomba mpaka jasho linatoka, sio kazi nyepesi. Na ngoja nikwambie, kati ya kazi ngumu ya kufanya ni kuomba. Kuomba ni kazi ngumu mno. Na ndio maana adui hataki tuombe. Bwana Yesu atusaidie sana. Hataki tuombe. Angalia tusaidie kitabu cha Waefeso. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17. Tusaidie uone. Hicho kitabu cha Waefeso. Wa 17.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo. Unaona? Katika kumjua yeye, roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Unamjua wapi? Huko kwenye ulimwengu wa roho. Katika kumjua yeye, roho ya hekima na ufunuo. Maanake hekima ikafanye kazi wakati unapokuwa unaomba, ikupe utatuzi wa mambo ambayo ni magumu. Fanya hivi. Lakini huwezi kupewa ule ufunuo kama bado hujachukua hatua ya kuomba. Maanake ufunuo ndio umekuja ili kwamba roho ya hekima itende kazi. Unajua, unafunuliwa kwamba hivi kuna biashara iko pale, nenda kafanye. Lakini kuna fursa ziko kule hujaziona. Kwa nini hujaziona? Hujachukua hatua ya kuomba. Narudia tena, hivyo vyote unavyovitaka vi katika ulimwengu wa roho. Na ndio mama, vyote unavyoviona, chochote unachokitaka, narudia tena, kiko katika ulimwengu wa roho. Unataka wateja, wapo ulimwengu wa roho. Unataka fedha, ziko ulimwengu wa roho. Unataka kazi, zipo ulimwengu wa roho. Unataka chochote unachokitaka kiko katika ulimwengu wa roho. Unataka mashamba yako katika ulimwengu wa roho. Bila kuanza na ulimwengu wa roho ukaenda ulimwengu wa mwili, utaviona vitu vingine. Maana chukua hatua, omba. Uponyaji wa yule aliyekuwa kipofu ulikuwa kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana Yesu Kristo, wale wanafunzi walipoingia kimwili walifedheheka. Tena walikuja kushtakiwa, wakaambiwa, Bwana wewe, hawakuweza hawakumtoa. Maana yake ulimwengu wa roho ni watoto, ni wadogo, hawana nguvu yoyote. Mungu atusaidie sana. Hawana nguvu yoyote, hawana mamlaka kwenye ulimwengu wa roho. Wenye mamlaka ndio watakaoweza kushusha vile ambavyo viko kwenye ulimwengu wa roho, vile wanavyovitaka. Na ndio maana ukitamka uponyaji katika eneo lolote, unakuja uponyaji. Kwa nini? Kwa sababu wewe unayo mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe yeye. Anasema nini? Anaendelea tena.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la wito,
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Macho ya mioyo yatiwe nuru. Maana yake kwamba unapoomba kuna vitu unaviona. Ukiviona waweza kuviruhusu sasa hivi. Ngoja nitumie neno hili ya kwamba vyote unavyovitaka vi katika uwezo wa kinywa chako. Vyote unavyovitaka viko ndani mwako. Hakuna wa kuvitoa ila wewe ndio unaweza kuvitoa. Mambo yote unayoyataka yako ndani mwako. Hakuna wa kutoa ila wewe ndiye wa kuvitoa. Anasema hizo fursa ambazo zinatakiwa ziko pale. Ni wewe vitoe. Ni wewe zione. Sema macho ya mioyo yatiwe nuru.
mjue tumaini la mwito wake
Mjue tumaini la mwito wake.
jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika jinsi ulivyo
Jinsi lilivyo na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika Katika
Wake katika watakatifu.
Watakatifu, maana yake kwamba wanaodumu katika neema ya Mungu, wanaodumu katika imani, wanaotembea katika utakatifu, ambao wana uwezo wa kusema mambo yakatokea. Hao wenye haki, hao wacha Mungu, hao wataua. Urithi wa utajiri jinsi ulivyo upate kujua. Huwezi kujua urithi wako katika Mungu kama wewe ni mtu wa mwilini. Maana Biblia inasema kwamba Mungu ni roho, na wamwabudu yapasa wamwabudu yeye katika roho na nini? Na kweli. Kwa hiyo kama hutaki kuwa rohoni, kama hutaki kupambana maisha ya rohoni, vingine hivi vitakuwa vinaondoka. Ngoja nitumie lugha hii. Nguvu inayokamata vitu tulivyo navyo vya kimwili ni nguvu ya rohoni. Nguvu inayoweza kukulinda, kukusaidia kulinda vitu vyako, kulinda watoto wako, kulinda mume wako, kulinda mke wako, kulinda mashamba yako, kulinda biashara zako, kulinda wazazi wako, sio nguvu ya kimwili, ni nguvu ya kiroho. Ngoja nitumie lugha hii tena mnielewe. Hata tusipoombea rais wetu, ana ulinzi wa kutosha kimwili, lakini ulinzi wa kiroho hana. Maanake sisi ndio walinzi wake wa kiroho. Kuna mtu anaelewa? Sisi ndio walinzi wake wa kiroho. Ule ulinzi alionao sio wa kiroho, ule ni wa kimwili. Kama ana ulinzi wa kimwili, basi wanaweza wakatuma jini likaenda likamuua. Na wale walinzi wakiwa pale pale wanaona tena anarusha miguu ke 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 ke, na ananyongwa na anakufa. Wakiwa pale wanashangaa nini kimetokea. Hawaoni risasi, hawaoni kisu, hawaoni chochote, silaha yoyote ya kimwili. Lakini kuna silaha ya kiroho iliyotumwa kwake. Maana yake kwamba sisi ndio walinzi. Narudia tena, wewe ndio mlinzi. Nakwambia hivi, hata ukijenga ukuta ukafika kama unataka kufika mbinguni, nasema hivi, kama una ulinzi wa kiroho, yani watakumaliza tu. Narudia tena, maana wachawi hawaji kimwili, wanakuja kiroho. Wanapokuwa wanafanya mambo yao, ukiona kimwili vile ni viashiria ili kwamba wamalize mambo yao kiroho. Wanamaliza kiroho, ila wanaweka na viambatanishi kwamba tunamnyonga huyu, ndio maana wanafanya ishara ya kufanyaje, lakini hawakunyongi kimwili, wanakunyonga kiroho. Mungu atusaidie sana. Endelea tena hapo usikie anachokisema.
Na ubora wa ukuu wa ukuu wa uweza wake
Na ubora wa ukuu wa uweza wake